Of course wote tunafahamu for now stand up comedy imekuwa ni mchongo wa kila kijana mwenye talent ya uchekeshaji hapa nchini kutokana na ukuaji wa sanaa hiyo kupitia majukwaa mbalimbali. Sasa leo Coy Mzungu kutokea Cheka Tu ametangaza utaratibu mpya wa jukwaa hilo na fursa mpya kwa wachekeshaji wanaofanya stand up comedy kupitia platform ya Cheka Tu. Lakini pia amegusia suala la mikataba na namna wanavyofanya kazi na wachekeshaji. Na hii hapa ni kauli yake aliyotoa leo akizungumza na waandishi wa habari.
Wachekeshaji wamekuwa wengi, wachekeshwaji wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata kumbi zetu ambazo tunazitegemea na tunaziona ni kubwa, ukifanya tamasha moja ambalo litakuwa linakusanya wachekeshaji wote, linakusanya wachekeshaji wote, linakuwa halitoshi. Halitoshi kwa mantiki ya muda, wachekeshaji hawapati muda wa kutosha, lakini pia wachekeshwaji hawapati nafasi ya kutosha. Unakuta mtu umekusanya watu pale Mlimani City, watu wanakanyagana, hamna nafasi, AC zinagoma kwa sababu ya watu kujazana zaidi ya idadi inayotakiwa. Kwa hiyo tunaona si vyema kufanya hivi kwa sababu Watanzania wana haki ya kucheka na sisi tupo hapa, jukumu letu ni kufanya hicho kitu ambacho Watanzania ni haki yao. Tunaona tubadilishe utaratibu kwa mfumo huu hapa, tuanze kidogo kuswitch show hizi kubwa ambazo zinaonekana sasa zinafanya vyema nchini, at least zifanyike mara mbili kwa mwezi. Tukianza na Cheka Tu ambayo si tumekuwa mapayonia wa hili jambo na hili gurudumu, kwa hatuna hofu ya kupionia na kuanza tena kutoa utaratibu mpya ambao najua kabisa tukiufuata pia tutakuza zaidi tasnia yetu ya ucheshi. Kwa hiyo tunataka tuanze kufanya show mara mbili kwa mwezi, namaanisha mwanzo wa mwezi, I mean katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Kama hujapiga makofi hapo, wewe utakuwa ulikuwa ulitaki hili jambo kabisa na tunakulazimisha. Yes, kwa kufanya hivi tunatoa fursa sana kwa wachekeshaji, kwa sababu unaweza ukakuta show moja inaichukua wachekeshaji labda best 8 10, alafu wachekeshaji stock ya wachekeshaji ipo 30 40. Kwa hiyo unajikuta umewanyima nafasi watu wengi sana ambao wanatakiwa kuonesha vipaji vyao, nao wakapata angalau riziki ya kuchekesha na kupata chochote kitu kupitia hapo. Sasa utaratibu huu utaanza na Cheka Tu ambayo ni ruhusa majukwaa mengine kufuata utaratibu kama huu, kama ilivyo ada kwamba utaratibu ukitoka tukiona unafaa tunaufuata, na naamini unafaa kwa sababu hata mwanzo tulioutoa ulifaa na watu wameufuata. Tunatakiwa tukue zaidi ya tulipokuwa, alafu tuache kushikilia vile vitu vya zamani kidogo. Ile habari ya kwamba Ijumaa ya mwisho wa mwezi show sisi tunafanya Ijumaa ya mwisho wa mwezi, no, tunatoka huko. Tasnia imekuwa, watu wanataka kuwa wengi, wanataka kuchekeshwa. Hata tukiwa na majukwaa 20 lakini yakafanyika sehemu mbalimbali siku moja, angalau mara mbili kwa mwezi, mara tatu kwa mwezi, tunaweza tukapata fursa kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania ambao wanaamini katika vipaji hivi. Kwa hiyo tutaanza na tarehe 18, Cheka Tu itaanza na tarehe 18, na sisi utaratibu wetu utakuwa very simple. Ijumaa katikati ya mwezi tutafanya show Millennium Tower, Ijumaa ya mwisho wa mwezi tutafanya Mlimani City. Ndio panatufaa sisi eh? Na yes, Mlimani City tunaenda kama exclusive eh? Yeah, exclusive kidogo, you know. Tulianza kuenda Mlimani City na hatujawahi kuacha kwenda Mlimani City, na tunaamini tunahitaji hata sehemu zaidi ya Mlimani City kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanahudhuria show zetu taifa. Tunaelekea huko. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko kwenye level za taifa lazima tuwachekeshe watu mara mbili kwa mwezi. Kuanzia tarehe 18 tutaanza na Cheka Tu ambayo itafanyika Millennium Tower. Tutakuwa hapo kwa ajili ya kufanya jukumu letu la kuwachekesha Watanzania. Baada ya hapo tutakuwa na show ambayo inatakiwa ifanyike mwisho wa mwezi ambayo nayo tutatoa tangazo. Bahati nzuri sana ndugu waandishi, mnatupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tukiwa na jambo la baada ya tarehe 18 tutawajulisha pia. Najua litakuwa kubwa zaidi ya tarehe 18. Kwa hiyo najua show ya mwisho wa mwezi lazima tuwe kidogo tuna change mazingira na ladha. Kwa hiyo mwisho wa siku naamini show ya mwisho wa mwezi inatakiwa iwe valued zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wachekeshaji wamepata fursa wa Tanzania. Kitu ambacho mimi nakipigania sana sana sana, ili hao Watanzania wenzetu miaka 10 15 ijayo tusianze kuwacheka na kuwaita ma legend kisa tu wamefulia. Hivi unajua legend ni mtu aliyefulia Kitanzania? Yaani Tanzania ukishaanza kuona unaitwa legend jua tu oh, hali yangu mbaya.
Kwa ili tusianze kuwaita malegend wa uongo, malegend wa kutengeneza, malegend ambao tunawapa cheo tu cha walifanya, lakini wao wenyewe maisha yao aya reveal kile kitu ambacho walikifanya. Inabidi wachekeshaji wawe na miundombinu ya kuuza kazi zao. Nikisema miundombinu ya kuuza kazi zao, namaanisha wachekeshaji hawa tutoke kwenye uchekeshaji wa kushindana kuchekesha, tuanze kufanya biashara jamani. Mziki umetoka hapo, mziki umefika sehemu umekuwa pure business, na tunaona kabisa hata ushindani wao ni wa kibiashara. Yaani unafanya ile hype fulani hivi ya kupeleka watu kufanya biashara na kupata vipato zaidi. Kwanza kabisa sanaa sio vita, ila biashara na kuhakikishia ni vita. Yaani sanaa yenyewe sio vita, kwa sababu mimi sikupi sanaa yangu, wewe unapewa na Mungu na wewe ndio unakuja kupambana, lakini biashara ni vita. Sasa kabla hatujatengeneza mfumo wa kibiashara kwenye comedy, ilikuwa ni ajabu sana kuanza kumfunga mtu na kumwambia ukiondoka nilipe bilioni 2. Kwa sababu hata yeye mwenyewe atakuuliza swali moja. Hebu niambie bro, hii bilioni 2 ni return ya investment ipi? Ila leo sasa hivi tunavyoongelea habari za, kwa mfano tuangalie watu wa Cheka Plus, ndio? Tunavyoongelea watu kama wa Cheka Plus ni kwamba pale kuna mapato ambayo yatakuwa shared. Sasa yale ndio biashara ambayo yale yana determine sasa, bwana unatu supply content kwa mkataba wa muda fulani, ambao hizi content tunavyofanya streaming utapata kiasi fulani, utapata kiasi fulani. Ukivunja mkataba, kwa sababu si tayari tuna mkataba na wewe, kuna gharama za mkataba huu hapa. Si umenielewa? Sasa tunaongelea biashara. Na ndio maana ukiangalia kwenye mziki, baada ya kutokea biashara ndio kukawa na mikataba tena migumu ambayo investor anaona anastahili kudai kile alicho invest, ambayo moja ya investment kubwa ambayo return yake ni ngumu ni kukupa jina, ni kukupa platform ukajulikana, kwa sababu whether we want it or we don't, watu watatoboa tu, whether tuwape nafasi au tuwanyime, watatoboa tu. Lakini wewe unayempa mtu platform, mifumo yako ya kibiashara imekaaje, ili akitoka usije ukaanza kusikia wivu kwamba ametoka huyu hapa, ametoka, mimi nimeshampa jina. Huwezi kurejesha hiyo habari ya jina, haina gharama kwanza. Yaani tukisema tuiwekee gharama yake haipo. Kwa sisi hapa mpaka hapa tulipofikia tumekuwa hatuna mkataba wowote na mchekeshaji yoyote, na ndio maana unaona mchekeshaji akiamua kuondoka ni anaondoka. Lakini sasa hivi sisi hata mchekeshaji akiondoka, shida yetu sio yeye kuondoka, shida yetu ni akitoka aende akafanye kazi ambayo inahitaji kuuza, atatafuta tu Cheka Plus walipo. Kwa mwisho wa siku sisi tuna furaha na tunaamini katika kuwatengeneza watu wakawa wakubwa, ili kiwanda kwanza kiwe kikubwa, kidefine biashara. Then from that biashara, hebu tushindane kutengeneza mifumo ambayo itapata hela kwenye hiyo biashara. Kuna hela kubwa sana kwenye biashara huko kuliko mimi hela kuchukua kwa Saidi kwamba akiondoka nilipe bilioni. Bilioni ya Saidi ni ndogo sana kama nikifanya mimi biashara na Saidi tukaingiza milioni 20 kwa miaka 20. Kwa mimi ninachopambania, mimi ninachotamani kionekane Tanzania kwenye mifumo yetu ya comedy. Na ndio maana ukiangalia mbele mimi sina evidence hiyo. Kama unayo, utandawazi ni mkubwa, kuna kitu umekisoma sijawahi kukisoma. Hakuna duniani kwenye comedy industry watu wenye mikataba hii ambao sisi tunaiongelea kwamba mtu akiondoka una benefit vipi kama wewe na nini. Kwenzetu kule kuna comedy clubs ambazo watu wanafanya mazoezi kule, wanakuwa brand zao. Hizo brand sasa ndio zitakaa chini na management zao zitatengeneza comedy special. Hizi comedy special ndio tunaenda kuziangalia Netflix na kuwasifia kina Kevin Hart ameingiza dola milioni 60, ameingiza dola milioni ngapi? Hizi milioni 60 milioni ngapi? Kagawana na hao wanaohusika kumpa nafasi na ile platform ambayo anaipata kwa ajili ya kutangaza kazi yake.